Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar, ukiwa ni mwendelezo wa Benki ya Dunia kuendelea kuwepo nchini mara baada ya mkutano mkubwa wa kimataifa uliofanyika Zanzibar. Benki ya Dunia na washirika wake wamekuwa na ziara za mjini na vijijini kwa kukagua na kujionea miradi mbalimbali wanayoiwezesha Zanzibar. Leo hii mkurugenzi mwandamizi wa Benki ya Dunia Axel Van ametembelea sehemu mbalimbali kujionea kwa macho miradi hiyo inavyotekelezwa na namna wananchi wanavyofaidika. Ziara hiyo Bwana Axel Van ilianzia mkoa wa Kaskazini katika kijiji cha Bumbwini na kujionea miradi inavyotekelezwa na kisha akatembelea mradi wa shule ya Jang'ombe kwenye kituo cha kujifunza masuala ya teknolojia na maabara ya kujifunzia katika kituo hicho na kupokelewa na mwenyeji wake Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Lela Mohamed Musa.
The government of Tanzania kindly offered us to come to Tanzania and here to Zanzibar. So again, many thanks for this kind offer. And when we visit, we cannot stay only in the conference room. We need to see projects and we need to see what people are doing and how they are changing their lives. What is here very nice is that we believe, and we have seen it not only in Tanzania, we have seen it all over the world. If you empower communities, they transform. They know what to do, they know what to produce, they need just a little support, but they are very good. And particularly women, they are the most successful one. And you saw through the testimony, they are very good. And it's a privilege to visit, but also to see how you integrate a project with fisheries, with a more extensive community service, and it provides them with new ideas. What's very important, apart from the business, all the beneficiaries are talking about their future, about their children, and that they all go to school. And that is actually the future. So it is wonderful to see.
Rais wa benki jana alitembelea miradi na akaona jinsi gani wanawake walivyokuwa empowered, lakini na hapa vile vile na mmemsikia anavyokiri kwamba kweli kile walichokisaidia kimeleta matunda. Kwa hiyo matarajio yetu katika AIDA 21 Tanzania tutakuwa sasa hivi tupo ni katika recipient wazuri kabisa. Kwanza sisi tuna allocate hizi fedha na tunakwenda kuzitumia katika miradi. Unakuta kwamba katika nchi nyingine utakuta fedha zimekaa muda mrefu. Sisi kama Tanzania actually tulichokuwa tunacho hakitutoshi kwa sababu tuna mahitaji mengi. Kwa hiyo wakati tumewaleta hapa wameona matokeo, tuna hakika kwamba tutakapopeleka case kwamba mradi huu utakuwa scaled up na utakwenda katika level nyingine. Wanataka kuhakikisha kwamba kile tunachokiweka kinasaidia larger community, kinasaidia wengine, kina replicate ile benefit. Kwa hiyo sisi hatuna shaka na tunaamini kwamba kwenye AIDA 21 basi ratio yetu itakuwa ni kubwa kuliko ilivyokuwa katika AIDA 20.